Habari ya leo na karibu mezani kwetu, mahala ambapo unapata kufahamu mambo kadha wa kadha, hasa ama hususan historia za mababa zetu wa kiroho. Kubwa zaidi ni katika kujifunza na kufahamu historia zao, lakini kuendelea kuchagiza na kuinua mito mitakatifu. Na hii leo nipo na mwenyekiti wa kamati ya maadili na ukaguzi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, si mwingine bali ni Askofu Dr. Severine Matayo Niwemugizi, kwa neema ya Mungu, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Tutazungumza mambo mengi hapa hasa kumuhusu yeye na atatushirikisha juu ya historia yake kwa upana zaidi na yale yote ambayo basi ameweza kupitia katika utume wake hadi hapa hii leo ambapo yupo. Na nikukumbusha kuwa unaweza kusubscribe katika ile channel yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Radio Mbiu, lakini pia tupo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tupo Facebook, tupo Instagram na YouTube, lakini kadhalika Twitter kwa jina moja tu la Radio Mbiu. Unaweza kutufuata huko kuhabarika ama kupata habari za mambo mbalimbali. Ninayokaribisha hapa ni mimi Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili, nasema karibu tuambatane kwa pamoja. Na tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, habari ya uzima?
Milele amina Fred. Nzuri kabisa. Habari zako wewe?
Salama. Habari ya utume pia?
Tunaendelea nao.
Ni kushukuru sana kwa kupokea wito wetu na kutukaribisha hapa jimboni Rulenge Ngara kupata kuzungumza na wewe mambo kadha wa kadha, na upate utushirikishe juu ya historia yako, lakini pia shughuli nzima za kichungaji ambazo umekuwa ukizifanya tangu pale ambapo uliitikia wito huu.
Karibuni sana Ngara.
Asante sana. Na nikupongeze pia Baba Askofu, naona hapa nyumbani kwako kuna mifugo mbalimbali lakini pia naona bustani za mboga mboga na matunda. Hongera sana.
Asante sana. Mimi katika malezi ya seminari, rekta wangu aliitwa Padre Alphonse Ndekimo, na yeye alitufundisha kujitegemea, kwamba sio kila siku uende sokoni kununua mchicha, kununua nyama ya kitimoto na nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivi unaweza ukavifanya hapo nyumbani na ukaacha kutumia pesa kwa ajili ya hayo, na hiyo pesa ukaitumia kwa mambo mengine. Kwa hiyo ndio hayo tunayofanya hapa.
Hongereni sana.
Asante sana.
Baba Askofu, ningependa kufahamu tarehe 3 mwezi Juni mwaka 1956 alizaliwa Severine Niwemugizi. Ni nani hasa huyu ukitaka kumzungumzia walau kwa ufupi kumzungumzia Niwemugizi?
Niseme ni kwa neema ya Mungu kwamba nimeingia duniani na baba na mama sijui walifikiria nini kunipa hilo jina. Lakini basi huyo Severine Niwemugizi ni kijana ambaye leo hii amesimama mbele yako kama askofu, lakini ametokea kabisa huko kijijini, mahala ambapo hata wengine hawafikirii kwamba anaweza kutoka mtu akawa askofu. Ninakumbuka Karagwe huko mtu mmoja alisema, lakini hata huko Rusubi anaweza kutoka mtu. Lakini basi nimezaliwa huko kijijini na nikakulia kijijini, ingawa kwa kuhamahama, kubadilisha makazi, kwa sababu baba na mama walikuwa basi unaweza kusema watafutaji.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanabadilisha makao, wanaenda hapa, wanaenda hapa, lakini maisha yangu yote naweza nikasema nimekulia kijijini. Na basi hatimaye nikaanza shule na leo naniona niko hapa.
Babako na mamako wote wanatokea eneo moja ama wanatoka sehemu tofauti?
Hapana, walitokea sehemu mbili tofauti, ingawa ni katika wilaya moja. Baba ametokea huko kijiji cha Kabukome, kuna kitongoji kinaitwa Kayanza.
Ndio.
Kama unaelekea Bukoba, kijiji cha mwisho mwisho kabla hujaanza ile hifadhi ya taifa sasa ya Burigi Chato, basi huko ndiko nimetokea.
Buregi. Ndio.
Lakini mama yeye ametokea maeneo ya Rusahunga. Sasa wote wamekuja kukutana wakati wanajifunza dini ili wabatizwe.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hapo wamekutana na wakaanza mahusiano na mwisho wakachukuana. Yeah.
Ni mimi nipende kuwashukuru wao kwa sababu muunganiko wao umetuletea kitu cha tofauti na tunashukuru kwa uwepo wako.
Nami nawashukuru kwa kunileta duniani.
Umegusia kwamba hapo ulibatizwa katika parokia ya Katoke kule Biharamulo.
Kwa kadiri ya historia ya kanisa, parokia ya Katoke ni parokia mojawapo ambayo wamisionari wa Afrika walipita hapo na kuweka mizizi yao. Unaonaje sasa hivi mwitikio wa miito mitakatifu hapo?
Ninaweza nikasema mwitikio wa miito mitakatifu kutoka parokia ya Katoke yenyewe sio mkubwa sana.
Ndio.
Huwa ni ajabu, mara nyingi unakuta au mahali ambapo kuna seminari miito hakuna, au mahali ambapo kama unavyosema tunavyosema pale wamisionari wameanzia kazi,
Ndio.
miito sio mingi sana.
Ndio.
Tunaweza tukasema ni ya wastani, kwa sababu mpaka sasa hivi kutoka pale parokiani unaweza kusema tumezaliwa hapo mapadre kama 7-8 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ukifikiria miaka ambayo parokia imekuwepo mpaka leo kuwa na mapadre 7-8, basi unaona kwamba ni wachache sana.
Ni wachache.
Yeah.
Baba Askofu, ulisomea wapi? Kuna story kwamba wewe umesoma shule moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Hapana, sijasoma naye kwa sababu mimi nimesoma shule ya msingi pale Katoke. Na baada ya kumaliza shule ya msingi pale Katoke mwaka 72 nikaenda sekondari ya serikali Nyakato Bukoba.
Ndio.
Ilikuwa nisome kwenye seminari ya Katoke, lakini basi ndiyo historia inavyokwenda kwamba sikuweza kusoma pale seminari ya Katoke, na kwa hiyo nikaenda sekondari ya serikali. Kwa hiyo mimi nimesoma sekondari ya serikali na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano yeye amesoma seminari ya Katoke. Kwa hiyo hatujawahi kukutana shuleni na yeye, kwa sababu ninafikiri nilikuwa namtangulia katika madarasa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninapokwenda Nyakato, kwa hiyo ni kwenye miaka ya 73 hapo, yeye nafikiri amekuja pale Katoke seminari miaka ya baadaye kidogo. Ndio.
Na ilikuwaje hasa wakati unasoma Katoke, wakati unasoma Nyakato Bukoba, mara baada ya kufunga shule, wanafunzi wengi, hilo linafahamika kwamba watu wakifunga shule, wanafunzi wakifunga shule wanarejea majumbani. Lakini wewe haukurejea nyumbani, ulienda pale Bunena Mission kwa ajili ya kusaidia shughuli ndogo ndogo, naweza kusema hivyo. Na nilipata taarifa kwamba uliajiriwa pale kusaidia mission kwa shughuli ndogo ndogo. Ilikuwaje hasa usirudi nyumbani kipindi cha likizo, na hata mara baada ya kumaliza sekondari haukurejea nyumbani, ulienda tena misioni pale ya Bunena?
Labda nikwambie tu kwamba baada ya kumaliza Nyakato pale, kwa sababu pale nimemaliza mwaka 76.
Ndio.
Mwaka 76 Novemba, na baada ya hapo nilirudi nyumbani kwanza, kwa sababu ilikuwa kwanza sasa ni kusubiri matokeo ya mitihani ile tuliyoifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimekaa nyumbani mpaka mwaka 77. Mwaka 77 kwenye mwezi wa 3 ndio matokeo ya mitihani yalitoka. Kwa hiyo sasa ile safari ya kutoka nyumbani niende kuangalia matokeo, najua wakati ule sasa hakuna mitandao, ni mpaka uende kufika na kuangalia yamewekwa kwenye mbao za matangazo. Kwa hiyo nikapiga safari huko, ni mwezi wa 3 tayari mwaka 77 ndio nikaenda sasa katika safari ya kwenda kuangalia matokeo.
Ndio.
Baada ya kutoka kule Nyakato, sasa nikasema nipite Bunena nimsalimie. Alikuwepo brother mmoja kutokea parokia ya Katoke, alikuwa anafanya kazi pale. Kwa hiyo nikasema ngoja nikamsalimu yule brother.
Ndio.
Na nilipopita pale sasa, hapo sikuondoka tena. Kwa hiyo ndio nikakwamia hapo na kama unavyosema kwamba nikaajiriwa hapo, kwa sababu baada ya kuwa nimejua matokeo yangu ya mitihani na matokeo yalikuwa mazuri, basi nikajua kwamba kwa vyovyote nitapata nafasi mahali popote au ya kwenda kufanya kozi fulani, halafu maisha yataendelea. Kwa hiyo katika kipindi hiko cha kusubiri sasa niende wapi au ninatumwa wapi, basi ndio mambo yakabadilika hapo na safari kaanza nyingine ya upadre.
Ni kweli Method Kilaini akiwa padri ndiye ambaye alikupa ajira pale misioni ya Bunena?
Tuseme Method Kilaini yeye, Mhashamu Askofu Method Kilaini Wakati ule yeye alikuwa ni padre msaidizi wa mhasibu wa jimbo.
Ndio.
Kwa hiyo mhasibu wa jimbo wakati ule alikuwa ni Father Peter Mtashobia, baadaye Monsignor Peter Mtashobia. Kwa hiyo baada ya kuwa nimekutana na Brother Steven Kwegendaho ambaye alikuwa anafanya kazi pale, yule brother akaniuliza, wakati unasubiri utapangwa wapi kwa chuo au kozi yoyote, vipi ukisaidia kazi hapa? Kwa hiyo ni hapo nipo nikaona kwamba inawezekana nikasubiria hata pale.
Ndio.
Na kwa hiyo ndio nikabaki hapo. Sasa yeye brother akaenda kwa Father Peter Mtashobia Monsignor marehemu, akaongea naye kwamba huyu kijana anaonekana anasubiri subiri nafasi ya kozi, lakini anaweza, yuko tayari kufanya kazi hapa wakati anasubiri.
Ndio.
Basi ndio Mtashobia akasema basi anaweza kabaki akafanya kazi hapa. Kwa hiyo ndio kutoka hapo sasa nikabaki hapo Bunena nafanya kazi.
Na ukisaidia saidia pale misioni.
Yeah. Saidia kazi mbalimbali. Mimi nilikuwa unaweza kusema mtu wa kila jambo. Kama ni kubeba sementi na beba, kama ni kwenda sijui kupalilia mahali gani napalilia, kama ni kumsindikiza nani kwenye kazi fulani mimi nakwenda.
Utabeba.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni shughuli ndizozifanya pale.
Na nadhani ni utaratibu ambao kanisa umeutengeneza huo, maana hata sasa hivi sisi tupo pale Bunena tunaona watu wengi wanafanya vitu vya namna hiyo. Hakuna kubagua kazi, hakuna kusema mimi ni wa kazi fulani. Yoyote ile itakayokuwepo, yoyote utakayoambiwa watu wanafanya. Ni utaratibu
Ya, ni vizuri watu kujifunza kwanza kuthamini kazi.
Ndio.
Kazi iliyo ya halali yoyote, alimradi inakusaidia kuishi, inajenga jamii, basi ni vizuri watu kujifunza kupenda kazi na kufanya kazi bila kubagua.
Ndio.
Kwa sababu siku hizi hali tunayoiona kwamba kazi hazipo nyingi kama tunavyotaka. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajifunza kupenda kazi za aina mbalimbali.
Kipindi hicho Baba Askofu, wakati unasubiria majibu ya mtihani ambao ulifanya, inasemekana kwamba wewe ulikuwa unataka ama ulikuwa unafikiria kwenda chuo cha ualimu.
Hilo limekuja, limeingia baadaye.
Ndio.
Kwa sababu mimi wakati niko pale, hata kabla sijapata taarifa za kwenda chuo cha ualimu, ilikuwa niende chuo cha ualimu Marangu Moshi.
Ndio.
Lakini hata kabla ya kupata hizo taarifa, basi ndio safari ya wito kama ninavyokuambia ikaanza, kwa sababu baada ya hapo nikasikia sasa ninajisikia nataka kuwa padre. Na kwa hiyo mawasiliano sasa yakaanza na watu mbalimbali wanaohusika na kadhalika, na mpaka ninapata barua ya kuitwa kwenda chuo cha ualimu Marangu.
Ndio.
Kwa kweli nilikuwa sijapata jibu la ndio unaweza kwenda seminari. Lakini yule kwamba nimeshazungumza na watu na nimeshapeleka barua kwa askofu, ninasubiri jibu la askofu, basi ndio na taarifa sasa za kwenda chuo cha ualimu Marangu zikaja.
Ndio.
Lakini nikawa nimejibu kwa sababu nilipasa kujibu kwamba utakwenda au hautakwenda.
Ndio.
Sasa pamoja na kwamba nilikuwa sijapata majibu ya askofu kwamba unaenda seminari, lakini wale nikawajibu kwamba mimi siji. Na basi, lakini bahati nzuri basi hatimaye jibu la askofu likaja kwamba ninakubaliwa kwenda seminari kuu.
Tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1977, ukiwa umekaa Bunena pale na Sister Adelina ukimsaidia kumenyamenya karanga, alitokea Father Thomas Tibainuguka akasema huyu kijana anafaa kuwa padri huyu. Ile sauti uliipokeaje kwanza baba?
Kwa kweli hapo ndipo unaposema Mungu anafanya kazi daima na kwa wakati wake, kwa sababu kama unavyosema Padre Thomas Tibainuguka alikuwa ametumwa kwenda kufanya kazi Dar es Salaam, na siku hiyo jioni amelala pale anasubiri Kupanda meli aende Mwanza na kuelekea Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa wakati tuko pamoja tunazungumza, Sister Adelina anamwambia Padre Thomas, we Padre Thomas, kwa nini unaenda Dar es Salaam na jimbo la Rulenge huko kuna shida kubwa ya mapadre?
Ndio.
Kwa nini usibadilishe ukaenda kufanya kazi jimbo la Rulenge?
Eh.
Na basi ndipo hapo mzee Thomas Tibainuka akasema, lakini huyu kijana nimejua kwamba amemaliza sekondari, anaweza kae naye akaenda akawa padre.
Mm. Mm.
Mimi ninaitikia wito kwa sababu nimetumwa kwenda Dar es Salaam. Kama askofu wangu angenituma kwenda Rulenge, basi ningekwenda Rulenge, lakini sasa nimetumwa Dar es Salaam na kwenda Dar es Salaam, lakini huyu kijana anaweza.
Rulenge ningeenda huko. Mm.
Sasa ni kutokea pale, unaweza kusema ni kama cheche ilianzia hapo,
Ndio.
kwamba baada ya kuisikia hiyo sauti sasa nikaisikia inaingia sasa, na kwa kweli usiku sikupata usingizi vizuri, kwa sababu sasa nilianza kuifikiria hiyo kama padre amesema ninaweza kuwa padre.
Ndio.
Na sikwenda mara moja kusema sasa nikaombe kuingia seminari, lakini nilimaliza kama wiki nzima nasikia moto ule ule kila siku, uwe padre, uwe padre, uwe padre, uwe padre.
Ndio.
Sasa hii ikanisumbua sana, na hatimaye basi nikapasa kuongea na Mhashamu Baba Askofu Kilaina akiwa padre wakati ule pale Bunena.
Mm.
Basi nikamwomba ushauri, na ndiyo yeye sasa akasema kwanza kama hadithi ya Eli na Samueli.
Eh. Ndio.
Kwanza akasema we unatania tu, nenda ukatulie. Kwa sababu alijua kijana wa sekondari anataka kwenda seminari.
Eh.
Basi akasema nenda tu. Siku ya pili nikamrudia, nikasema lakini bana, ile hamu ya tamaa ya kuwa padre bado inanirudia, yani usingizi sipati.
Mm. Ndio.
Na yeye kama Eli, namuita Eli wangu, sasa akasema okay, sasa uende utulie, ukijisikia tena kama unataka kuwa padre basi uje kwangu.
Eh.
Na ni kweli baada ya siku mbili tatu hivi nikamrudia tena, nikamweleza kwamba kwa kweli bado ninasikia kabisa ile hamu ya kuwa padre ipo kubwa.
Ndio.
Basi na yeye ndiye akanishauri sasa, akasema kama ni hivyo basi unapasa kuandika barua.
Mm.
Uandike barua kwa askofu wa jimbo la Rulenge, umueleze kwamba unajisikia unataka kuwa padre, na basi umuombe akuruhusu kuingia seminari kuu.
Ndio.
Basi ndio hapo kwa kweli nilitoka pale siku hiyo hiyo usiku niliandika barua, na baadaye kesho yake nikampelekea ile barua. Sasa bahati nzuri akaniambia kwamba askofu alikuwa anakuja parokia ya Itawa, kulikuwa na upadirisho pale.
Mm.
Basi akasema askofu anakuja huku, kama unataka ile barua unaweza ukasubiri, atakapofika uende umkabidhi mwenyewe na uongee naye.
Ndio.
Basi ilikuwa bado kama mwezi mmoja hivi, nikaona kama ni mwaka. Kwa hiyo nikasubiri na barua yangu ile, na hatimaye siku moja basi askofu amefika pale Itawa, na mimi asubuhi asubuhi kabisa na mapema, wakati askofu yuko kwenye chai tukamkuta mezani pale Itawa, na nikapata nafasi ya kuongea na askofu na kumpa ile barua yangu.
Ndio.
Basi na yeye askofu wala hakuwa na maneno mengi, yeye akasema tu barua yako nitaipeleka kwa mkurugenzi wa miito. Mimi sina kipingamizi. Kama mkurugenzi wa miito ataona, atafuatilia taratibu zote na nini, kaonekana inawezekana, basi mimi sina kipingamizi. Kwa kweli nikatoka pale na furaha kubwa sana.
Huyo unamzungumzia Askofu Christopher Moleka ama ni yupi?
Askofu Christopher Moleka marehemu.
Mhm. Na kipindi hicho baba askofu, tunafahamu kwamba Bunena kulikuwa kumechangamka kutokana na meli ambayo ipo pale, na haukuwa wewe peke yako unaifanya kazi pale Bunena, mlikuwa wengi vijana vijana kadhaa pale. Nasemekana kwamba jioni mara baada ya kazi mnashuka bondeni kidogo kupata kilaji, lakini wewe ulikuwa unabakia pale kujisomea somea vitabu. Unahisi ni kitu ambacho ulikuwa unakitamani kilikuwa kinakufanya ubakie pale, ama ni nidhamu tu na utii ambao vilikufanya uwe unabakigi pale jioni kuliko kwenda kwenye matembezi?
Pale hatukuwa vijana wengi, tulikuwa kwa kweli vijana tunaoishi pale Bunena tulikuwa vijana watatu.
Ndio.
Alikuwepo mmoja kutoka ni mzaliwa wa Burundi, lakini nafikiri amekulia Bukoba huko kwa muda mrefu sana.
Mm.
Sasa sina uhakika hata kama bado yuko pale.
Mm.
Alikuwepo huyo, lakini alikuwepo kijana mwingine kutoka Biharamulo pia na ambaye alikuwa anaishi pale. Kwa hiyo tulikuwa hao watatu. Kwa hiyo sasa najua kama ninavyosema njia za Mungu ni nyingi.
Yeah.
Kwamba nisipende kutoka na hao na kwenda labda kupata kilaji ili nibaki tu hapo nyumbani nimetulia, ni maongozi ya Mungu tu na siri yake kwamba wewe nataka uingie katika njia fulani ambayo na kwa hiyo basi ufuate njia fulani.
Eh.
Kwa hiyo hapakuwa na kitu cha pekee kabisa ambacho nilikuwa nakifikiria na kusema labda kwa sababu hii na nini nibaki hapo, lakini basi nafikiri ni maongozi ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Swali la kichokozi, ulikuwa unakunywa baba kipindi hicho?
Nilikuwa nakunywa. Nilikuwa nakunywa tena vizuri tu.
Eh.
Kabisa.
Kuna kazi ya kuishinda hiyo, hasa ukiwa na grupu la watu wawili watatu.
Ninajua kabisa na kama kijana ambaye nimetoka sekondari huko na mazingira ya sekondari nayo ni aina yake.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba sikuwa ninajificha kwamba ninatumia kilaji hicho. Lakini ilikwenda mahali nikafika mahali Mwenyezi Mungu kama ninavyosema ana maongozi yake.
Ndio.
Ilipofika mwaka 82 ikawa mwisho.
Na
Basi na sijasikia tena hamu nyingine ya kusema nirudie kwenye kilaji hicho. Yeah.
Kwa hiyo toka 82 mpaka sasa hivi ama ulirejea tena?
Sijarejea na sidhani kama nitarejea. Labda nikiambiwa kwamba kilaji kile ni dawa.
Dawa ya corona.
Dawa ya corona. Yeah.
Asante sana baba.
Karibu.
Mnamo tarehe 17 mwezi Mei mwaka 2019, na nukuu, ulisema safari yangu ya wito imeanzia pale Bunena. Nakumbuka namna ambavyo alinikaribisha na nilifanya naye kazi vizuri sana. Sifa yake kuu ni upendo. Monsinyori Peter Mutashobya, mtu ambaye alifanya jimbo Katoliki la Bukoba lionekane moja kati ya majimbo tajiri sana duniani kutokana na namna ambavyo aliweza kutunza hazina ama pesa ya jimbo Katoliki la Bukoba. Unamzungumziaje Monsinyori Peter? Mwenyezi Mungu amrehemu.
Niseme huyu baba alikuwa ni mtu mkarimu,
Ndio.
lakini mtu makini anayefuata kanuni. Yeye kama ulivyosema amekuwa na sifa ya utunzaji, utunzaji mali za kanisa.
Ndio. Mm.
Na sishangai kwamba amehudumu kama mhasibu wa jimbo la Bukoba kwa zaidi ya miaka 40.
Ndio.
Maanake amehudumu tangu nafikiri marehemu Kardinali Rugambwa akiwa askofu wa jimbo na kumaliza na nafikiri na Askofu Rwoma.
Ndio. Mm. Askofu
Nafikiri amemkuta Roma, Roma amemkuta bado akiwa mhasibu, ndiye amekuja kumbadilisha.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba kwa miaka hiyo yote huyu baba amekuwa mtunza hazina wa jimbo la Bukoba.
Mm.
Mimi niseme alikuwa ni mtu mwaminifu,
Ndio.
mtu ambaye ana misimamo inayoeleweka. Kwamba wanaipenda au hawaipendi ni swala jingine, lakini alikuwa ni mtu ambaye hayumbishwi na kumdanganya ilikuwa ni kazi.
Mm. Ndio.
Maana yake kama unatafuta hela pale ofisi yake na wewe huna hela, hukuwa unapata chochote.
Mm.
Na watu walikuwa kwa kweli wanaona hapo ni hali ngumu sana.
Mm.
Lakini yeye alikuwa na kanuni kwamba uje kuchukua ulichoweka.
Mm.
Kama unakuja kuchukua mahali basi uwe umetunza hapo.
Eh. Eh.
Kwa sababu yeye ni mtunza hazina. Sasa ukienda kuchukua kitu ambacho hukukiweka, hii si sawa.
Hukutunza. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye alikuwa na kanuni hizo ambazo zimemsaidia kufanya kazi yake vizuri na kulifanya jimbo kwa kweli la Bukoba liwe imara. Unaweza kusema kwamba mahali pengi wakaona kwamba kwa kweli pale kuna mtu ambaye anaaminika, unaweza ukashirikiana naye kufanya kazi naye vizuri.
Mm.
na mali zako zikawa salama. Hiyo ndiyo sifa ambayo nimemuona nayo mzee yule.
Mm.
Naamini maaskofu wote waliofanya kazi naye
Ndio.
wamemuona ni mtu wa msaada sana kwao, amewasaidia sana.
Mm.
Kwa hiyo huyo ndiye Monsignor Peter Mutashobya ambaye mimi nimebahatika akanipa kazi, na kwa kweli alikuwa ni mtu, yani mtu wa kawaida tu ambaye hana majivuno, anaweza akakutana na wewe mkazungumza chochote na ukamweleza chochote na bila kumwogopa.
Ndio. Mm.
Alimradi una haki zako na yeye ana wajibu wake wa kufanya.
Ndio.
Yeah.
Nilipata kusikia kwamba siku ambapo tuseme alistaafu nafasi ya mhazini wa Jimbo Katoliki la Bukoba, alikuwa yeye na begi lake tu na kuelekea Kagondo pale. Hakuwa na kingine chochote, na maana miaka yote 40 ama zaidi ya 40 yeye ndiye alikuwa analitumikia jimbo, hakuna kitu kingine ambacho alikuwa anafanya.
Ni mtu ambaye kwa kweli hakujitafuta.
Eh.
Hakujitafuta kujilimbikizia mali na unaona.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana unaweza ukamkuta kwamba kama ameondoka kwenye ofisi na ameondoka na begi lake, sishangai.
Eh.
Sishangai kwa sababu sikuwahi kuona ana magari matatu manne.
Ndio.
Alikuwa na gari moja hapo la kazi basi.
Mm.
Na yani kusema kwamba umemuona kwamba ni mtu anayetumia vibaya, hapana.
Ndio.
Sikuwahi kumuona hata siku moja amelewa kwamba anatumia labda mali za jimbo kwa kujistarehesha na nini.
Mm. Eh.
Unaona, sikuwahi kusema kumuona kwamba amekusanya watu mahali labda wapige chupa moja mbili tatu.
Mm.
Yani yeye na kazi.
Mm.
Yeye na kazi. Kwa hiyo sishangai kusikia hivyo kwamba kweli ameondoka Bunena pale akiwa hakubeba mali nyingine zaidi ya vile vitu vichache tu alivyohitaji katika maisha yake.
Mm. Asante sana kwa walau kutufafanulia kwa uzuri namna ambavyo ulikuwa unamfahamu marehemu Monsignor Peter Mutashobya. Naam, mpendwa mtazamaji wa YouTube katika chaneli yetu ya Radio Mbiu, hii ni sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu na Askofu Severine Niwemugizi, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Tupo hapa tunazungumza mengi na nikusihi sana kama bado huja subscribe katika channel yetu ya YouTube ufanye hivyo, kwani kuna mambo mengi mazuri na kujia hapo, na unaweza pia kutufuata katika mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter kwa jina moja tu la Radio Mbiu. Tufate huko kwa ajili ya kupata habari kemkem. Ni mimi Fred William, nipende kumshukuru Patrick Pascal Banga ambaye basi amehakikisha simulizi hii ya Askofu Niwemugizi imekufikia hapo ulipo. Nikusihi sana usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mazungumzo yetu. Mungu na akubariki.